Bila msaada. Sasa Mafarisayo walikuwa wanaangalia sheria zaidi. Leo ni siku ya Sabato, tunataka kumuona huyu kimbelembele, kama huyu mtu atamponya ni kuvunja sheria ya Sabato. Leo ni siku ya Sabato. Kwa hiyo wanaangalia sheria, hawaangalii kutoa msaada. Msaada kwao, sheria kwanza, msaada baadaye. Lakini Yesu aliangalia sana kufanya mema, na alichofanya alimponya huyo mtu mgonjwa, kisha akafundisha somo muhimu kuhusu unyenyekevu na huruma katika kutenda matendo mema. Kumbe kutenda matendo mema kunahitaji unyenyekevu na huruma. Kutoka katika kifungu hiki cha Luka tunajifunza kwamba matendo mema hayahusu kujionyesha, kwenda mbele na kusema mimi nina hiki, mimi ni huyu. Matendo mema haionyeshi cheo, matendo mema haina kiburi, lakini matendo mema yanaonyesha upendo, rehema, unyenyekevu unaoakisi moyo wa Mungu. Sasa kuna mambo matatu tutajifunza hapa haraka haraka. Jambo la kwanza ni kuwa matendo mema yana msingi wake katika huruma na sio jambo la urahisi. Sasa hapo nilishindwa. Matendo mema ni compassion, sio convenience. Sasa nikashindwa kutafuta lugha nzuri ya convenience. Kiswahili inasema convenience si jambo rahisi au rahisi rahisi, lakini matendo mema yana msingi wake katika huruma, compassion. Katika mstari wa kwanza katika Injili ya Luka sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Yesu anamuona mtu aliyeugua ugonjwa wa uvimbe kwa muda mrefu, na huyu mtu yuko mbele yake na yuko mbele ya wachungaji siku ya Sabato, siku ya Jumapili. Na hiyo siku ilikuwa ni siku ya mapumziko, na ilikuwa ni kawaida, haitakiwi ufanye kazi yoyote. Na viongozi wa dini walikuwa wanategeshea, kama nilivyosema, ikiwa huyu Yesu atamponya huyu mtu. Lakini Yesu akamponya na akawauliza watu, je, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato au sivyo? Viongozi wa dini wakanyamaza, hawakuwa na cha kusema. Wao wanaangalia sheria, wao wanaangalia mapato yao waishi, wanaangalia wanaishije, wanaangalia wanakwendaje nje, wanaangalia nani atamkaribisha, wanashikilia sheria. Unakuta kanisani mchungaji kashikilia sheria, kanuni za kanisa kuliko kutanguliza huruma na matendo mema. Na wakati fulani wanahukumu watu kwa sheria na kanuni za kanisa pasipo kufuata utaratibu. Kwa hiyo hawa wanaangalia kanuni na wamenyamaza, wanajua kabisa na wamenyamaza. Kwa hiyo Yesu alimponya huyo mtu na kumwacha aende zake. Kisha Yesu akauliza swali rahisi tu ambayo ilikuwa ni ya kila mmoja. Ikiwa mmoja wenu au ana mwana, ana mtoto, mchungaji una mtoto au una ng'ombe, na huyo mtoto wa mchungaji ameugua siku ya Jumapili, siku ya Sabato, mchungaji hawezi kumpeleka hospitali? Anawauliza, huyu mtoto wako mwana au ng'ombe wako unaye pale nyumbani ametumbukia kwenye shimo siku ya Sabato, huwezi kumtoa wewe mchungaji? Utasema ngoja nikafanye misa kwanza, nikafanye na ibada, nikahubiri, ndipo nitakapomchukua huyu mtoto aliyelemewa na malaria kali nimpeleke hospitali. Inafanyika hivyo? Si unakuta ndoa hii sio ndoa. Mama amefanya nini? Hasa mtoto akifa, mwanamke anafanyaje? Endelea na ibada yako, mimi naenda kwetu. Kwa hiyo lazima wanajua nini maana ya matendo mema, walikuwa wanajua, lakini wameshikilia kanuni na sheria ambazo haziwezi kuwaokoa, na wakakaa kimya. Kwa hiyo kwa maana mengi maalum kuwa ndio wakati unaofaa kutendwa matendo mema, unatendwa wakati wowote unaofaa na usiofaa. Watu wengi sisi Wakristo tunachelewa kufanya matendo mema kwa sababu si rahisi. Tunaangalia, nina shughuli nyingi zinanihusu, ni biashara yangu inachelewa, huyu bodaboda kapata ajali hapo ameumia, mimi biashara yangu wateja wananisubiri. Una gari Mkristo, una gari mchungaji, bodaboda Ajali hapo, unasema hapana, mimi biashara yangu inanisubiri, siwezi kuingia habari za polisi, habari za nini, hiyo inanipotezea muda, nina shughuli nyingi. Wengine wanasema labda kesho, wengine wanasema si wakati unaofaa. Lakini Yesu anawakumbusha kwamba huruma lazima utangulie kuliko kitu chochote kile. Na mfano hapa, ikiwa mtu leo anakuja kwako, mama au baba, hapa mjini ni mara nyingi sana, na wakati fulani tunawadharau, au umetembea, baba, naomba hela ya chakula. Ukimwangalia yuko nguo zimechakachaka. Wakati fulani tunawaogopa kwa ajili ya aina yao, lakini tunawaambia sina, wakati unayo ya kusaza. Unasema mtu akikuomba ana njaa, halafu unamwambia njoo kesho. Au ukiwa mtu anaumia, huwezi kusema nitakuombea baadaye. Matendo mema hutoka kwa moyo unaopenda, sio kutoka katika ratiba inayofaa. Na wazo muhimu hapa, wema wa kweli haungojei muda kamili. Wema wa kweli hujibu mahitaji halisi kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anajibu mahitaji ya yule mtu kwa wakati huo. Ndiyo matendo mema. Kanisa tunatakiwa tutende matendo mema kwa kujibu mahitaji halisi kwa wakati huo unaofaa, sio kusubiri. Mahitaji ni mengi. Kuna wagonjwa, kuna watu wamekata tamaa, kuna familia nyingi zinapitia migogoro na matatizo mengi, kuna watoto wananyanyaswa, nini, kila kitu. Hizo hitaji hatuzioni. Tunabaki kulalamika, kanisa halikui, kanisa haliendelei, Wakristo watoi sadaka na zaka, wakati mahitaji yao hayajapata majibu kutoka kwa viongozi wa dini na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lazima sisi viongozi wa kanisa, viongozi, wachungaji na maaskofu tujibu mahitaji ya Wakristo kwa wakati, pasipo kujibakiza, pasipo kuangalia mimi kwanza, pasipo kuangalia mimi baadaye. Jambo la pili, mtoe tu polepole, ni mhubiri wa kesho. Jambo la pili, matendo mema lazima yatoke kwa moyo mnyenyekevu, kwa moyo ulionyenyekevu. Kutoka katika mstari wa 7 mpaka 11, Yesu anaona jinsi watu kwenye karamu wanapogombania viti vya mbele, viti vya heshima. Si mshaenda kwenye sherehe? Siku hizi ndo watu wanaogopa ogopa, lakini kwenye sherehe watu wanataka vile viti vya mbele, au kwenye chakula watu wanataka watangulie kupakua kwanza, kwa sababu chakula cha kwanza ndicho kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimegundua ukienda kwenye parish watu wanataka waje palipo na chakula cha askofu ndo wale. Kwa hiyo mimi siku hizi nafanyaje? Naenda kula chakula cha watu wa kawaida kule, au naambia chakula kiwe sawa kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Kiwe sawa kwa sio kwa askofu hapa ndo kuna kuku, ndo kuna nini, kwa wachungaji pale kuna dagaa. Hapana, kiwe sawa kwa wote. Kwa hiyo watu wanagombania mbele, wanagombania heshima, wanasema mimi lazima nitakaa mbele ili nionekane, ili niheshimiwe. Kila mtu anataka aonekane, afanye matendo ili aonekane, amponye mtu ili asifiwe. Hata ukiangalia mahubiri mengi kwenye television huko, wanawaita humu mjini, njooni mtatembea, vipofu wataona, viwete wanafanyaje, alafu mwisho wa siku wanaletwa, toa ushuhuda, uliponyaje, sijui ulifanyaje, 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 ili watu wawasifu kwamba wanatenda matendo mema. Matendo mema hayahitaji kusifiwa. Yesu anasema ukialikwa, shika nafasi ya chini kabisa, kwa maana wote wajikwezao watashushwa na wale wajinyenyekezao watakwezwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaunganisha unyenyekevu na matendo mema. Watu wengi hufanya mambo mazuri ili waonekane. Kanisani wanatoa sadaka sana, na askofu ukifika, baba askofu, unajua hiyo zawadi uliyopewa mimi ndo nimetoa. Hata kwenu hapa si wapo. Sisi wanatufuata, baba askofu, najua huyo mbuzi uliopewa mimi ndo nilitoa nyumbani kwangu. What does it mean? Maana yake ni kwamba wewe askofu muone Canon Manjelengo, umuone kwamba huyu anatenda matendo mema. Alafu jioni anakupigia simu, baba askofu, mtoto wangu anataka kwenda shule. Usipo respond utakumbushwa kondoo. Usipo respond utakumbushwa bahasha. Mimi nimekataa.
Nimesema kama ni zawadi nipewe na kanisa, kama ni mtu binafsi nialike kwako, nitakuja utanipa binafsi, kwa sababu kwa kufanya hivyo inagawa kanisa. Wengine wanasema sisi ndo tunatoa tu, kwenye vyombo tumetoa, kwenye nini tumetoa, sijui mchungaji anataka gari tumenunua, sijui nini na sisi ndo tumeshika hiyo kanisa, lazima niwe mzee mkuu wa hiyo kanisa, kama sio mimi kanisa hii haiendi. Wanatenda matendo mema ili wapewe nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatenda matendo mema ili wapewe nafasi. Na hasa viongozi wa kanisa hapa DVN, nafikiri baadaye mnajua mambo ya hata viongozi wa kanisa, ili afike nafasi fulani ya juu, anatenda matendo mema ili baadaye akumbukwe, baadaye wamfikirie fikirie. Lakini Yesu anasema matendo mema lazima yawe na unyenyekevu, na watu wengi wasifanye ili waheshimiwe. Lakini Bwana anaangalia nini? Tendo jema linapofanywa kwa roho ya unyenyekevu bila kutarajia malipo yoyote, inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kutoa pesa, lakini ikiwa ni kujionyesha, si ibada, ni kiburi. Si ibada, ni kiburi. Usitoe pesa ili uonekane. Tunahitaji pesa kuendesha misheni, tunahitaji pesa kuendesha kanisa, lakini usitoe ili uweze kuonekana. Unaweza kuwasaidia maskini, lakini usitangaze kwa sauti kubwa kwamba nimewasaidia huyu, huyu nilimsaidia, huyu nilimsaidia, huyu nilimsaidia. Mathayo 6:3-4 inasema, utoapo sadaka yako hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume, ndipo Baba yako aonaye siri atakujaza. Mi mama moja alinisaidia, nakumbuka tukio hilo vizuri sana. Mtoto wangu wa kwanza binti anaumwa sana, hatuna pesa yoyote ya kumpeleka, na mke wangu alinipa condition akasema tulikosa 5,000 tu. Sasa mama akanipa condition akasema mtoto wangu akifa mi naondoka. Ilikuwa saa 2 usiku, mi sina hela, na yule aliyekuwa anatutibu amegoma, hawezi kututibu bila kumpa 5,000. Hatuna. Sasa nikaondoka niende kwa mchungaji kumwambia mchungaji naomba 5,000. Kabla sijafika nikakutana na mama moja, namfahamu, alitokea wapi sijui. Akaniambia Musa, kuna 5,000, sijui alijuaje mtoto wangu anaumwa, lakini Musa kuna 5,000 hapa, chukua ukamtibie mtoto wako. Nikarudi nikachukua mama usiku, tukaenda, ni jambo dogo sijui madaktari, baadaye nilikuwa na hoji, tukaenda, mtoto sijui ana plastiki akatolewa, homa ikaacha usiku huo. Miaka nyingi baadaye nilikutana na huyo mama. Sasa nilipowakuta wanakunywa pombe ya gongo, akaniambia Musa, nilikusaidia sana wakati mtoto wako anaumwa, naomba hela 10,000 tununue gongo. Mimi tayari ni mchungaji na ni siku ya Jumapili, wapo watano. Ambia mama, kesho nitakuja nyumbani lakini sio hapa. Akasema uondoke hapo, usipoondoka nakupigia kelele. Nikamwambia nitawapa, lakini kwa masharti moja, msinunulie pombe. Mkinunulia pombe msije kunilaumu. Nikawapa, wakanunulia gongo yote. Kesho usiku asubuhi saa 5 napigiwa simu na babangu mdogo, wewe ni mchawi, 10,000 yako inaua watu kijijini. Kwa namna gani wewe uliwapa watu 10,000 wamenunua gongo yote, wamekunywa, kuna wanaoharisha ambao hawajala, wako mahututi wanataka kwenda kufa. Niwaambia wafe nitakuja kuwazika. Wafe nitakuja kuwazika. Kwa sababu nilitoa masharti, hela yangu isinunue nini? Nimepewa Jumapili kanisani, nimehubiri, nimepewa isinunue. Wamenunua pombe. Sasa hapo mimi sina hatia kwa Mungu, sina hatia kwa nani. Wafe vizuri tu, nitakuja kuwazika. Alinikumbusha matendo mema aliyonitendea, lakini katika wrong way.
Likataka kumuua. Baada ya wiki alipokuwa mzuri nikamfuata. Kijana wake ni mkubwa kabisa jeshini. Kijana alikuwepo, akamwambia kaka twende. Kamsimulia sinari. Akamwambia mama, kuanzia leo hakuna kunywa pombe, nenda kanisani uokoke. Na akasema hii inatoa amri. Wanamheshimu, ana amri za kijeshi, yeye anatoa amri. Kwa hiyo wakati fulani ukifanya matendo mema, usiwakumbushe wale uliowafanyia matendo mema wakurudishie. Wanaweza wakakurudishia, kumbe wamekurudishia kaa la moto kooni. Ulitoa kwa dhamira nzuri, fanya kwa dhamira nzuri. Na binti yangu yule nimemfundisha, huyu ni bibi yako, wherever the case is. Ukija nyumbani kila siku, ukija lazima uende umsalimie. Na ukipata hela yoyote ya dharura, hiyo inakaa ya bibi. Kwa hiyo jambo la tatu la mwisho nalotaka kuwakumbusha, matendo mema yanaakisi tabia ya Kristo. Katika hadithi hii Yesu anatuonyesha jinsi Mungu alivyo. Wakati viongozi wa kidini walipokuwa wakihukumu, yeye alikuwa akiponya. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, kuna wakati sisi viongozi wa dini tunatingwa na mambo. Kazi yetu ni kugombana na Wakristo, hakuna sadaka, hakuna zaka, huduma haiendi. We Mkristo, iga tabia Yesu Kristo kufanya matendo mema, ponya watu, ombea watu, bariki watu. Wakati viongozi wa kanisa tunashindana, tunapata vyeo badala ya kusaidia watu. Yesu alikuwa tayari kupata heshima, lakini yeye alikuwa anapata heshima akimtumikia Mungu. Matendo mema sio matendo mazuri tu, yanafichua sisi ni watu aina gani. Unapofanya matendo mema yanakufichua wewe ni mtu aina gani. Tunapoonyesha wema, kusamehe wengine, kutumikia kwa unyenyekevu, watu wanamuona Yesu Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusitumike ili tuonekane, tusitumike ili tusifiwe. Tusiimbe hapa, vijana wanaimba ili uonekane, ili watu wakuone. Na mimi nimeimba kwaya tulipokuwa na konga, mimi nimeimba kwaya, na hata askofu hapa wa mwisho Rusiba Maila alikuwa bado mdogo. Nilikuwa nawaambia watu, tulikuwa tunampokea wenzi askofu kilomita 20, ambao leo hata ukija hapo askofu umevaa mavazi ya Kristo ya kiaskofu, hata Mkristo yote hawezi kukusalimia hapo tu mlangoni. Tulikuwa tunampokea askofu kilomita 20 na gari yake itakwenda taratibu hizo kilomita 20. Kwa hiyo sisi lazima tufanye kazi ya Mungu ili tusionekane. Tufanye kazi ya Mungu ili Mungu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso inatukumbusha sisi tu kazi ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuyafanye. Matendo mema ni utambulisho wetu wa kiroho, ni nuru ya Kristo inayoangaza kupitia sisi. Na mwisho, wana St. Nicholas, tendeni matendo mema kusaidia dayosisi yenu kukua.